Wanapenda hivyo vitu hawavifanyi. Mimi ni waombe, pangeni bajeti zenu katika kipato hiki mnachopata kidogo. Tenga, weka nidhamu. Ukipata 60, weka 20 za kwenda kula maisha, 40 za maendeleo. Sasa wengine hapa kila hela unayopata unafikiria kujenga. Nataka niwaambie mtajenga mpaka siku unakufa. Ndugu zako wanaanza kugombania, wanagombania mali, wanaacha kukuzika. Hapa duniani hatuko kwa ajili ya kujenga tu, tuko kwa ajili ya kula nini? Maisha. Maana kuna watu wako hapa wanajiandaa wanasema sisi, wewe unapenda sana raha, wewe unapenda shida. Una matatizo. Watu wote tunapenda raha, na raha unajipa mwenyewe. Kama unasubiri kupata raha mbinguni, wewe subiri. Lazima uanze kula raha hapo, utamalizia wapi? Mbinguni. Sasa wewe unajiandaa mbinguni, usipofika mbinguni. Kwa mimi niwaombeni, tujenge utamaduni. Na unapoenda mahali kwingine ukitoka, ukaenda ukakaa siku 4 Bagamoyo, au ukaenda Sadani pale ukakaa sehemu ambayo hujaizoea, ukakaa siku 4, ukirudi akili yako ni mpya na siku za kuishi umeongeza. Lakini wewe kila siku, kila siku ni masikitiko, kila siku ni masikitiko. Maisha magumu bwana. Maisha bwana magumu, nchi yetu hii bwana magumu. Kila siku masikitiko. Ndio maana nchi ya Tanzania sasa hivi tunashika nafasi ya mwisho kwa kuangalia furaha ya watu. Happiness Index. Nenda kwenye website kaangalia Happiness Index kwa Tanzania. Tuko mwishoni. Kwa sababu kila siku maisha magumu, maisha magumu. Raha ujipe mwenyewe. Na ukianza hivyo ndio hata hela utapata. Hela zenyewe ukipata kila siku kununua kiwanja, sijui mara kununua matofali. My friend, you are going to die. Unajipa stress wewe, kula maisha, panga vitu vyako kwa utaratibu.